يعبر عن علاك مقالي. أنت الذي أشرقت في أفق العلا فمحوت بالأنوار كل ملال. معاشر الحاضرين، أحييكم بأزكى التحيات مع فائق الاحترام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على خير الرجال وعلى آله وأصحابه خير صحب وآل، أما بعد. Watukufu wa Islam, nichukue nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa taufiki sote kuhudhuria katika ibada hii kubwa, ibada ya kumdhihirishia mapenzi bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ibada kubwa, isionekane kama inavyodhaniwa kuwa ni sherehe. Thawabu zilizokusanywa hapa ni nyingi, kwani ni ibada ya kumwadhimisha, kumtashahasi bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumdhihirisha mapenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faida yetu sisi, ndio tunaofaidika kwa kufanya haya kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni faida kwetu. Tumesema almaru ma'a man ahabba, mtu atakuwa na mpenzi anayempenda siku ya Kiyama. Sisi hatuna mpenzi mwingine zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupenda amekusha kufanya mwenyewe Mwenyezi Mungu tangu azali. Walladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Busiri anatuambia hivyo. Bwana huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye zimekamilika sifa zake, zimekamilika tabia zake. Thumma istafahu habiban bari'un nasam, kisha Mwenyezi Mungu akamteua akamfanya ni mpenzi. Kama Mungu kamfanya mpenzi, sisi tusemaje? Kwa nini tusifaidike na mapenzi ya bwana mkubwa huyu? Kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwetu kumweka vifuani mwetu. Lau nasabat qadrahu ayatuhu idhama ahya ismuhu hina yud'a darisa rimami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja lake lilivyo, lau daraja lake, lau sifa zake, lau cheo chake kinachanganywa kikanasibishwa kwa utukufu, basi ahya ismuhu hina yud'a darisa rimami. Si yeye tu, jina lake lingeweza kuhuyi. Kama tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia jina la bwana huyu, basi mnaloliomba litakuwa tu. Liman lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, mtu ambaye anao moyo kweli wa kumtambua bwana mkubwa huyu. Haya yanaonekana kwa tajriba, amejaribiwa, inaonekana kwamba jina la bwana mkubwa huyu sio yeye mwenyewe tu, jina lake. Ukimwomba Mungu kupitia jina hilo, basi hakuna kinachoharibika. Kama riwaya hiyo iliyopokewa Imamu Malik. Imam Malik anasema, sami'tu ahla almadinati yaqulun ma min baitin fiha ismu Muhammadin illa ruziqu rizqa khair. Asema Malik, nimewasikia wenyewe watu wa Madina wanasema hakuna nyumba yoyote hapa Madina ambayo mna katika nyumba hiyo jina la Muhammadi ila wanaruzukiwa riziki ya kheri, riziki isiyokuwa na tabu, wataishi kwa raha, kwa kwamba ndani ya nyumba hiyo tu kuna mtu aitwa Muhammad. Hii ni nafasi kubwa ambayo Waislamu walikuwa tujui. Jina hili twalitumia kwa faida zetu. Mmoja sema, idha kana yaumul qiyama nada munadi man kana ismuhu Muhammad falyaqum waliyadkhul aljanna. Siku ile ya Kiyama watu wamekusanyika, basi mlingani atalingana, malaika atasimama, man kana ismuhu Muhammad Falyaqum waliyadkhul aljanna, yoyote ambaye jina lake ni Muhammad na asimame aingie peponi. Habari ya kwamba yeye alikuwaje, alikuwa akiabudu, haabudu, lakini nafasi hii imetolewa kaitwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kupitia nafasi ya jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunaojishibisha na njaa kwa kuligeuza jina hili kuwa ya Mtume Muhammad. Sisi leo je, tuitana Muhammad? Hapo ukasema hebu asimame Muhammad Sirasi, wote ni mwadi.